Waziri wa maji, ukinizingua nitakuzingua.
Ukinizingua tunazinguana.
Huyu mama atakuwa afuatilie Nyampande Sengerema tunaibiwa. Hamna wana maji miaka mingapi? Bado mzee Magufuli. Maji hapa tunahangaika. Maji hayatoki kila siku. Ukinizingua nazinguana. Hey, ndio hivyo. Baba, mama hangaika. Francis Tano Luhemeja. Hey, watu tusaidie. Hamna, naomba maji. Sijaongea ulevi. Naomba maji. Maji hatuna. Hamna. Sijapiga kelele baba. Mimi nakuja tu nakaa hivi na maji.
Baada ya mwananchi kulalamika akidai maji, hatimaye amekamatwa na polisi katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza.
Kwenda kunywa. Anapeleka nyumbani maji ya kwenda kunywa. Kwa hiyo chota maji, na haya maji wanaochota ni kwamba hapa serikali imeleta mradi wa bilioni 1.8 na binti anachota maji ya kunywa.
Mimi nataka tuangalie.
Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri kashuhudia hili. Hiki ni kijiji cha Nyampande, kina mradi wa bilioni 1.8 na maji hayatoki. Mkandarasi atakiwa kutoa maji kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020, lakini mpaka leo maji hayatoki na wananchi ndio wanaendelea hapa. Na nao ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Maji anajionea mwenyewe. Asante sana binti. Ameshalipwa pesa zote 100%, amelipwa bilioni 1.35. Alafu maji hayatoki katika kijiji cha Nyampande. Mimi napigiwa kelele. Wanaenda kuonyesha mpaka Mwewe watu wanakunywa maji ya tope. Leo mradi kama upo watu wanakunywa maji ya bwawa hapa. Haiwezekani katika nchi hii tukakubaliana na watu wa ovyo wa namna hii. Hawa ni wahandisi ambao hawataki kuwepo katika nchi hii. Lazima tuwe wa kweli. Namna gani bwana?
Ndio maana nawauliza mkandarasi uko wapi? Kama mradi umekamilika, mradi si umekamilika na upo katika hatua za matazamio,
Tunataka kutingisha ruti. Yeye ni wa namna hiyo.
Majaribio mwenye mheshimiwa.
majaribio, mkandarasi yuko wapi?
Yuko site, mwakilishi wake
Yuko wapi? Na mimi namtaka mkandarasi, mwakilishi wa nini? Mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi yuko wapi wa mradi?
huenda yuko kwenye site, kwenye tenki mheshimiwa.
Sasa kama hichi kituo hakitoi maji, basi nipitisheni kituo vinavyotoa maji.
Tenki kwa taarifa kwamba kulikuwa na changamoto.
Kwani huu mradi wa kiasi gani? Twendeni vizuri tu.
Mradi mheshimiwa, gharama zake ni bilioni 1.8 na katika bilioni 1.8 milioni 500 na kitu ilikuwa ni kupani kandarasi ya bomba, alafu katika kandarasi ya bomba ambayo ni milioni 500 mkandarasi ya mkataba alisaini ni milioni 1.3. Mpaka sasa hivi mkandarasi amekwisha kulipwa milioni 700. Kwa hiyo bado anadai kiasi ambacho kinabakia. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Huu mradi uko asilimia ngapi?
Umeshakamilika na ndio maana tukaripoti kwamba tuko kwenye
Msenyele, hebu kuweni makini sana maelezo mnayotoa.
sawa.
Mimi ndio kwanza nataka nipate tafsiri. Unaposema mradi umekamilika, upo asilimia ngapi mradi?
Huko asilimia zaidi ya 90 mheshimiwa.
Mradi upo asilimia ngapi? Huu foko anausimamia huu mradi nani?
Mheshimiwa Waziri, twende kwenye tenki la. Twende ni hapa tenki.
Mimi nitaenda huko kote.
Twende kwenye tenki.
Anausimamia huu mradi. Wewe yawezekana yupo mtu ambaye umemweka hapa. Nani anausimamia?
Tunaye project manager huko.
Mradi upo asilimia ngapi?
Mheshimiwa Waziri, mradi kwa kwetu sisi kitaalamu huko asilimia 98.
Sasa kama mradi upo asilimia 98, kwa nini?
Amesha ndio.
Ni twende kidogo kidogo, maana kuna mengine unabidi tujadiliane.
Sawa. Sawa kabisa.
Na nyinyi kama wataalamu wetu mtusaidie. Mradi unaposema upo asilimia 98, kwa nini watu hawapati maji?
Ndio. Ni kwamba alikuwa ameshaanza kusukuma maji.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unaposema asilimia 98, mradi umefikia asilimia 98, kwa nini hautoi maji?
Ndio. Ndio.
Mradi unakuwaje asilimia 98 usitoe maji?
Unatoa maji mheshimiwa.
Sasa naomba unipitishe. Twende, unatoa, naomba nipitishe sehemu vituo vinavyotoa maji.
Kwa wiki nzima.
Twende unipitishe vituo vinavyotoa maji.
Naomba nitoe maelezo.
Nasema nisikilize.
Ndio, ndio.
Nipitishe vituo vitatu vinavyotoa maji. Nipitishe vituo vitatu vinavyotoa maji.
Kwa wiki nzima hii iliyopita
Nasema nipitishe vituo vitatu vinavyotoa maji.
havipo kwa sasa hivi, sasa hivi hayatoki.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma walikuwa wanatoka
Yalikuwa yanatoka.
Wapi? Wananchi wako hapa.
wananchi.
Wiki moja.
Bwana, wananchi maji anatoka hatoki.
Wiki moja iliyopita.
Hawa hapa wananchi wako hapa.
Shida ya maji Sengerema hii ni kero kubwa, tutue mzigo. Kama ni kulaumiana, bora tulaumiane. Hakuna huduma ya maji.
Gati kijiji Majina.
Majina yako? Naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka.
Hapa kuna gati moja, vijiji viwili, Nyakato na Tabaruka, gati moja.
Mimi Mheshimiwa Tabasamu, na kuhakikishia kwanza, naendelea kukushukuru sana wewe binafsi, lakini namshukuru sana rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini. Sasa haya mambo yako wazi tu, hatuwezi kukubali mradi ufike 98% watu hawana maji, alafu pia mnanipa taarifa za uongo. Na waoji, huyu msimamizi wa mradi kwa
Booster ya inchi moja. Booster ya inchi moja isukume maji ya kwenye nani?
OCD wa hapa yuko wapi kwanza?
Nipo hapa afande.
Hebu mkamate kwanza huyu. Kwa sababu hapa watu wanateseka na pesa zimepatikana.
Booster ya inchi moja.
We leo mpunzike, najua akili itakaa sawa. Kesho tutajadiliana vizuri. We msimamizi wa mradi, njoo, tunawajua. Upo hapo. Msenyele rafiki yangu, swaiba yangu, kaa hapo, sogea bwana. DM wewe, DM. Sogea hapo. Mkandarasi yuko wapi bwana? Huyu ni msimamizi tu, lakini mkandarasi mwenyewe aje kesho. Takuwa na kikao asubuhi kwa mkuu wa mkoa. Fika bana hapo. Nani RM? Sogea hapo mamangu, na kuheshimu sana. Nani mwingine hapo? Huyu wa nani huyu wa nani MDs. MDs. Yuko wapi huyu wa nani? Yuko wapi huyu wa nani? Wasengerema yuko wapi? Wewe bwana
Tunaenda naye, tuna jambo letu na yeye, tuende naye.
una mradi wa bilioni 28 23 serikali hapa imewekeza.
23.
Wewe ulikuwepo Songea nani Musoma, uongo kweli? Pale umeshindwa nikakutoa. Uongo? Nakuuliza swali, si mimi ndo nilokutoa? Alokutoa nani?
Sema kwa sauti basi.
Anakuuliza aliyokutoa ni nani?
Wewe unajigumiza.
Nikakutoa pale mamlaka kubwa, tukasema tukujaribu hapa. Mradi wa bilioni 23 mnashindwa kulipia hata bili ya umeme. Yaani wizara sisi tena ndo tuje kulipia bili ya umeme. Hicho kitu hakiwezekani. Ifikie hatua mtu unapobebwa basi wewe ubebeke, lakini unabebwa pia unachana mbeleko. Sasa nyinyi leo mpunzike, asubuhi tukutane pale kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani akili itakaa sawa.
Tunaenda huko.
Kaa chini mzee.